Marwa Ryoba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana na kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kusimama nikiwa upande huu wa pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa neema aliyonipa kwa upande huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bahati sana unajua kuwa mbunge wa pande zote wakati kama huu. Nimekuwa upande wa kule ng'ambo na leo niko hapa. I can test the difference. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitu nimejifunza na nitaomba nikiseme. Kazi ya bunge au kazi ya mbunge ni kuikosoa, kuishauri na kuisimamia serikali. Lakini nimegundua kumbe kipindi nikiwa ng'ambo ile nilikuwa nakosoa tu, nilikuwa sishauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nitakosoa, nitashauri. Na naomba nianze kwa kunukuu maneno aliyoyasema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1969. Alisema hivi: taifa lisilokubali kutaabika kwa maendeleo yake lenyewe, bila shaka taifa hilo litataabika kwa maendeleo ya mataifa mengine. Anasema maendeleo ni mtoto wa taabu. Naomba nirudie, hawajasikia vizuri. Taifa lisilokubali kutaabika kwa maendeleo yake lenyewe, bila shaka taifa hilo litataabika kwa maendeleo ya mataifa mengine. Maendeleo ni mtoto wa taabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuendelea kwa kutegemea donors. Kama ingelikuwa mataifa yanaendelea kwa kutegemea donors, tungeona kwa China, tungeona kwa Amerika na mataifa mengine. Lakini ni mataifa ambayo yaliamua kutumia rasilimali zao wenyewe, na leo wako hapo walipo, wanasaidia watu wengine. Na mimi nampenda sana Rais Magufuli. Yeye hataki tujiite sisi maskini, na kweli sisi sio maskini. Tanzania sio maskini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa leo niongelee mwenendo wa thamani ya shilingi. Ukiangalia kwa mujibu wa taarifa ya kamati ambayo mimi pia ni mjumbe wa kamati, thamani ya shilingi inashuka na kuna mapendekezo yametolewa nini kifanyike ili kustabilize shilingi yetu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema leo nitakosoa kwamba ni kweli tumeendelea kushuka, shilingi yetu imeendelea kushuka, lakini nini kifanyike ili shilingi yetu iendelee kuwa stable? Cha kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubali kama bunge kuisimamia serikali ipeleke fedha za kutosha kwenye kilimo. Na kwenye kilimo wenzangu wameshauri kwenye yale mazao ya kimkakati, kwa mfano tumbaku, korosho na mazao mengine ambayo yanatuingizia fedha za kigeni, lazima tuhakikishe tunawekeza huko. Sasa huo ndio ushauri. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina kiatu hapa. Hebu kiangalie vizuri kwanza. Hiki hapo. Kiangalie vizuri hicho kiatu. Hiki kiatu kikiangalia utazani kimetoka Ulaya. Kinatengenezewa hapa Dodoma.
Inyoshe juu tukione, nyosha juu tukione.
Dodoma hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tu discourage importation ya vitu tunavyoweza kuvitengeneza wenyewe. Leo tuna ng'ombe kila kona, tuna ngozi ya kutosha. Lazima serikali ichukue hatua ikiwezekana ya kuondoa kodi kabisa kwenye mashine za uchakataji wa ngozi. Leo ukienda kwa huyu mtu ambaye anatengeneza hivi viatu, yuko hapo karibu na mipango, ni mjasiriamali mdogo tu, lakini unaweza ukaangalia utadhani kimetoka Ulaya. Sasa tuwawezeshe, tuwasaidie watu wetu wazalishe vitu vyetu. Soko la ndani ni kubwa, badala ya kuagiza nje tuzalishe vya kutosha na tuuze nje. Shilingi yetu itakuwa imara kweli kweli. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri mwingine ni kwenye mafuta. Tupige kodi kubwa kwenye mafuta ya kutoka nje ili watu wetu walime alizeti, walime michikichi, tuzalishe mafuta yetu wenyewe. Haiwezekani shilingi yetu ikawa stable kama mafuta tunatoa nje, haiwezekani. Hivi ni kweli tumeshindwa kulima alizeti?
Na nywele nywele.
Tumeshindwa kulima alizeti, tumeshindwa kuzalisha mafuta alizeti, haiwezekani. Kwa hiyo lazima tuchukue mkakati wa makusudi. Na mimi namshukuru sana Rais John Pombe Magufuli, alisema kama hamlimi sitoi chakula. Umesikia watu wanalia njaa saa hizi? Wamenyoka, watu wanalima, watu wanalima. Hakuna chadezo, kila mtu afanye kazi, fursa zipo. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubali kuzalisha zaidi. Lakini jambo jingine, tuwasaidie wachimbaji wadogo wadogo wa madini. Na nichukue hatua hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Madini Doto Biteko, ameanza vizuri. Na nimshukuru sana Rais kukubali kukaa na wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji wakubwa. Ni hatua nzuri, tumuunge mkono Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tuwasaidie wakandarasi wa ndani, kwa sababu hapa ndipo pia tunalipa fedha nyingi za kigeni kwenda nje. Leo tungekuwa tumewezesha watu wetu wakandarasi wa ndani kufanya miradi yetu, fedha zinabaki humu ndani, zinazunguka humu humu. Kwa tuendelee kuwawezesha wakandarasi wa ndani. Na nimshukuru pia Rais Magufuli kwa sababu ndo mwanzilishi wa kusaidia wale wakandarasi wa ndani waliojenga daraja la Mbutu kule Igunga, na sasa hivi wako kule wanatengeneza barabara, wanaenda vizuri, na wametengeneza daraja la Mto Mara ambalo liko mpakani kati ya jimbo la Serengeti na jimbo la Tarime, na Heche anafahamu.
Asante sana Mheshimiwa Chacha.
Namalizia, naomba nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nishauri kwenye eneo jingine ni TARURA. TARURA. Tumeunda chombo hiki TARURA ili kusaidia barabara za vijijini. Tunaomba serikali ilete chanzo kingine cha kufinance TARURA ili ifanye kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda nashukuru.